Sisi tumesimama mahali hapa tukiwa na huzuni.
Utaanza kwa majina.
Kwa majina naitwa Wilfred Yego. Tumesimama hapa tukiwa na huzuni kwa sababu vijana wetu waliweza kuwa abducted. Tumewatafuta na mwishowe we have ended up in the mortuary. So tuko na huzuni sana kwa sababu ni inamaanisha tuko kwa Kenya ambaye hakuna sheria. Hatujui kwa nini mtu anauawa na bila kupelekwa kwa kotini. Tumesikia kuhusu extrajudicial killings na imetufikia. Imetufikia, we are very sad. Wale wali abduct wa ndugu zetu ni watu wa serikali ambaye wanatumia ambulance. Moja Kibiatich alitolewa kwa kitanda Tot Health Center, alikuwa ameenda treatment ya malaria akatolewa kwa kitanda. Wa pili Simon Yego Chacha alikuwa kwa biashara yake akasimamishwa kwa gari yake na akachukuliwa that Friday. Tumepata hawa watu kwa mochari hapa, wako na alama ya torture, wameteswa sana, na to make matters worse, wamekata mikono. They have no arms. I mean, the hands have been cut hapa kwa wrist, wote wawili. So we don't know what our security people wanafanya ritual kwa kukata mikono ya watu, na so tumehuzunika. We want to tunataka kukaa chini kama familia ili to chart our way forward. Otherwise we are very sad, we are very saddened. It is very bad. Tumepata ile gari ambayo ilichukuliwa ni Probox na ilikuwa na tracker na wametrack gari imepatikana saa hii wamepark pale Babadogo Road huko Ruaraka. So we don't know the motive of all this kwa sababu hawa ni watu ambaye walikuwa watu peaceful, wako na biashara zao, they have families and they have no criminal record. So hiyo so ni maswali ambayo bado tunajiuliza. Alichukuliwa on Friday morning, we don't know the exact time but it was in the morning, na alikuwa ameenda tu for malaria treatment, sio ati was not an admission case, alikuwa tu on medication ya malaria, na hiyo ambulance ikakuja wakamchukua tu na wakaenda nayo. So it is not like they had to get permission from the health facility, kwa sababu it was an outpatient, somebody seeking treatment malaria. The other one alikuwa anatoka tu, ni mtu anaoperate biashara yake na alikuja na Probox yake, alikuwa anaelekea hospitali na wakasimamishwa na hiyo Probox, hiyo ambulance hapo Tot Primary School. Hiyo ambulance watu ambaye wako armed wakashuka wakamtoa kwa Probox yake na kuingiza yeye kwa hiyo ambulance, na one of the askaris or whatever or criminals akaingia kwa hiyo Probox na kupeleka yeye na kuendesha hiyo gari. Kuna one passenger alikuwa kwa hiyo gari, huyo ndio alikuja kutupatia hiyo ripoti kwamba jamaa amechukuliwa na walipeleka kufika boda ya Pokot na Pokot, boda ya Baringo na Elgeyo Marakwet, wakasukisha ule passenger na wakapatie, wakaombee gari ya Kifaru ile ya jeshi. Hiyo Kifaru ikapatia lift akarudishwa mpaka Tot Center. Na alifika Tot Center, she was traumatized, alikuwa questioned, alikuwa traumatized, hakuweza hata kuongea. But the following day ndio alikuja aliambia tu watu Chacha amechukuliwa, na so the following day ndio alikuja kutuambia what really happened.
Ni maswali gani ambayo alikuwa anaulizwa?
Wanauliza yeye kuhusu huyu msichana, anasema aliulizwa, "Do you know the people who killed the priest who was killed?" Huyu akasema hapana, mimi nilishaolewa, nilimetoka tu kwenye nimeolewa, natembea nakuja kutembelea watu nyumbani, so sina habari.
Hiyo tukio ilifanyika lini ya kuabductiwa wa mwenye gari?
It was on Friday. Mwenye aliabductiwa hospitali ilikuwa Friday morning.
Alafu mwenye alipatiwa kwa gari Simon alichukuliwa around 5:30, 5:15, 5:30 hapo jioni.
Same day.
At the same day on Friday. He was actually rushing to drop vitu kwa hospitali alafu arudi nyumbani to beat the deadline ya curfew.
Are the two gents related?
No, they are not related. They come from the same location, but they share the same shopping center. Huyo mwingine ni mdogo, is a young boy of around roughly 22 years, na huyu mkubwa ni mzee ambaye ako na familia, ako na say around 40 something years.
Huyu
Location inaitwaje?
Sipou location na shopping center yao ni Tot Shopping Center. Yes, tulipiga ripoti the following day, hatukupiga the same day. The following day tulipiga ripoti kwa police station, Tot Police Station, tukapewa OP number, ilikuwa booked kwa occurrence book, tukapewa OP number. Na so we were expecting kwamba labda watafuatilia na watu wetu watarudi wakiwa hai.
What are the names of the two gents?
Kijana anaitwa Kibiatich.
Yatich nani?
Kibiatich ako na nickname lakini baba yake anaitwa Kipsholko, na huyo mkubwa anaitwa Simon Yego Chacha. Ako na
Kijana kuna kama miaka mingapi na
they have not been, hawakukuwa na issue yoyote ya insecurity, although Kerio Valley of course imekuwa na insecurity na there was a curfew which was imposed. There was a curfew, but hakukukuwa na issue ya threat. Maybe I can just add, kwa sababu huyu ndugu wetu Simon Chacha amekuwa frontline kwa peace, is a peace champion, is a businessman, yeye ni mzee wa kanisa na amekuwa target. He has suffered a lot because of insecurity. Last year ng'ombe yake iliibiwa yote kwa boma. As if it was not enough, kijana yake akapigwa risasi ambaye alikaa ICU for over 3 months, na hata huyo mtoto saa hii anatumia breather, hajapona. He was supposed to go this week to Kijabe for review, na pia yeye amekuwa aliwachana na mambo ya mifuko because he saw maybe animals inawamsumbua, akaamua kununua Probox afanye biashara ya transportation, na sasa ndio hii imemletea masaibu. Kulingana na ripoti yenye tumepewa kwa moja na mortuary attendant, hizi miili zililetwa na askari kuwa identified African male. Walipata huko, waliletwa na askari ya Rongai, na we don't have the details. Immediately after this tutaenda huko kwa polisi ya Rongai kuuliza hizo details, because we want to get all the what really transpired.
Mili ilipatikana pamoja?
Labda tutuambie pahali penye mili ilipatikana panaitwa aje, the specific name ya place.
We don't have a specific place, but we tumesikia ni upande ya Mogotio, mahali naitwa Mogotio. Mogotio ni iko border ya Baringo na Nakuru.
Kando na kukatwa vidole.
Tumeona mkono imekatwa, mikono imekatwa na ni kama walinyongwa because ni kama wamekuwa strangled, na kuna marks ya kuchapwa huku mkongo, tumbo na hata mkono na miguu, na ni kama miguu zilikuwa zimefungwa na kamba, something very tight.
Can we have someone else?
For one of them, ule kijana mdogo tumeona kama it looks like something very kama risasi ilipita kwa masikio kwa sababu damu inavuja kutoka one of the ears. So we really don't know what these people do. Maybe after postmortem we will get to know exactly what happened.
Kwa majina mimi naitwa Bismarck Kimtai. Leo ni siku ingine ya huzuni sana. Vile mwenzangu amesema, leo tu, jana jioni tuliambiwa kwamba kuna ripoti ya wale vijana wetu walikuwa wamepotea on Friday. Kuna miili zilipatikana Mogotio na descriptions zilikuwa zinatally na zao. Sasa tukasema wacha tukuje tuangalie because we didn't know exactly maybe which morgue waliletwa.
Tukaanza na huko juu PGH, hatukupata. Tukakuja na hapa, tukaambiwa kuna watu wawili waliletwa on Sunday, hawana mikono, wamekatwa mikono and they seem like ni watu wamekuwa tortured sana. So we were given the opportunity ya kuview hiyo miili and we identified kwamba ni hao watu wetu kutoka nyumbani, and it is really painful, especially at this time of the era kwamba we are supposed to be using technology to ku cap mambo ya issues kama hizi za insecurities, and unfortunately sasa watu wenye walikuwa kama Simon na Kipiatich walishikwa tu wakiwa kwa biashara zao. We are really saddened kama familia and we really hope something will need to be done because Kerio Valley is bleeding seriously. Maybe ikiendelea hivyo in the next few years watu hawatakuwa wakiishi huko, kwa sababu sasa every other time huyo anashikwa, unasikia huyo amepatikana mahali pale. Maybe kitu tu maybe ningesema as a person is the government will really need to do something, a very serious one, because if every other day we are losing people, actually haitakuwa ni kitu mzuri.
Hii ni kisa ya kwanza ya mtu kuabductiwa huku Kerio ama na baada ya kisa hiki situation imekuwaje kwa ground?
Sio ya kwanza, sio ya kwanza, sio ya kwanza. Nasikia bado inaendelea na bado inaendelea. We don't know today mwenye ameshikwa, yesterday mwenye ameshikwa, we really don't know. And maybe kushikwa mtu kushikwa from Kerio Valley and saizi we are in Nakuru. It is a very painful thing.
Kwa majina ninaitwa Mercy Kibor. Mwenye aliuawa ni shemeji wangu, na kama familia tunalia, tunataka haki. Tunauliza tu serikali ni kinyama gani mtu akifanya makosa si apelekwe tu kotini. Sasa watu wakikatwa hivi ya kinyama, haki inapatikana? Hiyo tu ni swali yetu kwa serikali. Tunataka tu uchunguzi ifanywe na sisi kama familia tupate haki. Ni kwa hata kama ni makosa, si hata risasi ingeua, kwa nini ukate mtu mikono, ufurutie mwili chini? Huh? Risasi inaweza ua mtu, lakini huwezi fanya hiyo mambo yote kwa mwili ya mtu. Humanity ilienda wapi? Hiyo tu ndio ninauliza.